Za asubuhi. Kwa wakubwa, shikamoni.
Marahaba.
Najua mna mdogo hapa kwangu. Kwanza kabisa ningependa kushukuru bodi nzima ya TCRA kwa kutuita sisi na pia kwa kufanya kazi yao vizuri. Unajua kama vijana kwenye kuhangaika kutafuta maisha kunakuwa kuna njia nyingi sana. But hiyo ilikuwa ni zama hizo zamani, sasa hivi kuna njia nyingi sana. Kwa hiyo ningependa kusema kwanza kabisa naomba radhi kwa kila mtu ambaye either amekwazika ama amehuzunishwa na picha zangu, na ninaahidi kuwa balozi mzuri kabisa wa kila mwanamitindo hapa nchini ambaye either anafanya mitindo kama mimi ama alikuwa anapiga picha kama mimi, kwa sababu najua wengi wao hawana elimu tosha kuhusiana na hii sheria mpya ya mitandao ya kijamii na maudhui kabisa. Hivyo basi ningependa kuomba radhi na kushukuru na kuahidi kama nitakuwa balozi bora kabisa na kushukuru bodi nzima hapa na nao ninahakikisha kwamba nitakuwa balozi na nitatoa elimu bora kabisa kwa kila mtu ili baadaye wasije kupatwa ama kuitwa huko tena kama sisi. Asante.
Asante.
Sasa hizi wakubwa zangu, shikamoo. Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa kutuita hapa na kutufahamisha na kuongea na sisi kama wazazi. Mimi binafsi nashukuru sana kwa sababu mwanzo nilivyoitwa sikutegemea kama ingekuwa hivyo ambavyo ilikuwa, kwa sababu nilikuwa nawaza tofauti. Lakini nawashukuru sana kwa sababu wameplay kama wazazi wangu kabisa walionizaa. Na the way walivyokuwa wanaongea na mimi, yani nilijisikia kama niko nyumbani. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa hilo. Lakini pili, napenda nichukue nafasi hii kuomba radhi kwa ambacho nimekifanya, kwa picha ambayo niliposti, na kuwa sitorudia tena kufanya hivyo, na kwa niliowakwaza naomba wanisamehe sana, sitorudia tena na nitakuwa balozi mzuri sana. Lakini pili, nilikuwa nawaomba kwamba kama mngeweza mkafanya kitu kama semina, kwa sababu sio kila mtu anajua hii sheria au anaelewa. Nadhani itakuwa ni vizuri zaidi kukaa kama na semina, tukaitwa wasanii, tukaeleweshwa wote kwa pamoja. Sasa hapo ambaye tena atafanya hivyo basi itakuwa amefanya makusudi. Kwa hiyo kwa hayo tu nasema asante, shukrani.